Ya kila nafsi ambayo imejihudhurisha mahali hapa, Jehova, isitoke kama ilivyoingia, bali makusudi yako yakapate kutimilizwa sawasawa na mapenzi yako. Amen. Amen. Karibu tukae. Basi kipekee namshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kusimama tena. Ni Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024. Karibu kwenye somo, na kichwa cha somo kinasema ufahamu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Ufahamu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Hicho ndicho kichwa cha somo ambacho tutakwenda nacho siku ya leo. Ufahamu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Maneno yetu ya msingi yatatoka kwenye vitabu viwili. Kitabu cha kwanza itatoka kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waibrania sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, na kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wake wa 12. Kipata andiko lolote lile, uwe huru kusoma. Naomba nianze na kitabu cha Waibrania. Waibrania sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa pili. Maandiko yanasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Naomba nirudie Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemuweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Andiko lingine la msingi ni kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wake wa 12. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Kichwa cha somo kinasema ufahamu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Tumesoma hayo maandiko mawili kama maandiko yetu ya msingi katika hili somo ambalo tutakwenda kujifunza leo. Soma katika kitabu cha Waibrania, anasema ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwito wa mbinguni. Kitu gani ambacho tunataka tujifunze hapa ni kwamba kila mtu aliyeko duniani au anayeishi liko kusudi la yeye kuishi. Kwamba kila mwanadamu ambaye anakaa katika dunia hii amewekwa na Mungu, ameumbwa na Mungu, ni kwa sababu liko kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, na ambalo hilo kusudi ambalo liko ndani yake, makusudi au mapenzi ya Mungu anataka lile kusudi lipate kutimia ama kutendeka kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Na hakuna mtu yoyote, kienda sasa upande wa pili ukiacha, kwa sababu hapa wanadamu wote, haijalishi mtu ameokoka, haijalishi hajaokoka, wote kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu amuumbe. Ila sema utofauti ambao unakuja kwetu kwamba sisi mara baada ya kuokoka, manake kuokoka ule ni mwito. Mungu anatuita tutoke katika ule falme ambazo tulikuwekwa huko zamani. Anatuita tutoke tuje katika nyumba yake, tuje katika ufalme wake. Tufanye nini? Manake hapo Mungu anapokuwa anatuita, anasema watakatifu wenye kushiriki ule mwito wa mbinguni. Manake mbingu ikakaa, mbingu ikafikiri kwamba wewe uvutwe uingie katika ufalme wa Mungu, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mwito ambao Mungu alituita kwa huo, hapo ndipo Mungu anataka tukae na tutumikie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna mtu ambaye yuko duniani anaishi ambaye haliko kusudi la Mungu ndani yake. Ila utofauti ni kwamba kuna wale ambao wametambua kusudi la Mungu katika maisha yao na wanaliishi kwa kulitumikia, na kuna wale ambao bado hawajatambua kusudi la Mungu katika maisha yao na hawaishi kwa kulitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtu aliyefanyika mwana wa Mungu anao wajibu wa kufanya, na wajibu huo ni kutimiza kusudi la kuitwa. Ni kutimiza kusudi la kuitwa, kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akaitwa akaachishwa kitu alichokuwa anakifanya pasipokuja kuambiwa huku upande wa pili anatakiwa afanye nini. La sivyo angeacha aendelee kufanya kile alichokuwa anakifanya. Ni mfano wa mzazi mwenyewe au ni mfano wa mzazi. Unapomwita mtoto, manake kwa mzazi lazima kuna kazi ambayo unataka kwamba mtoto huyo aje na ifanye. Lakini haishii hapo. Hata mtoto mwenye ufahamu ambaye anajitambua anasema mama au baba ameniita, amenisitisha katika mchezo ambao nilikuwa naufanya. Bila shaka kuna jambo anataka niambie, si ndivyo? La sivyo mtoto akija afu unacheka tu, hakuna kitu unamwambia, atakushangaa. Anaweza akasema mama, umenitia nini? Kama huna cha kusema, narudi nilichokuwa nakifanya, narudi kucheza kwa sababu hakuna kitu. Lakini pia hata mzazi ukimwita mtoto, mtoto akija, maana yake kuna kitu unataka akifanye kwa wakati huo. Kwa ndivyo ilivyo hata mwito ambao Mungu amelifanyia kanisa, kwamba ametuita kila mmoja kwa wakati wake na kwa majira yake, kulingana na kazi ambayo inatakiwa kufanyika kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisoma katika kitabu cha Waebrania kwamba Yesu yeye ndiye alikuwa chimbuko la huu utumishi ambao Mungu amekuja kuuleta, hizi huduma ambazo Mungu amekuja kuziweka ndani yetu. Na anasema yeye alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemuweka, ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemtuma. Kwa hiyo alikuwa amesimama katika hali ya uaminifu, hali ya ukamilifu, ili kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo Mungu amemtuma kwa hiyo inafanyika kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anarejelea anasema kama ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Musa alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Manake pia tumemsoma kwa habari ya Musa jinsi ambavyo alisimama katika ile kusudi ambalo Mungu alikuwa amemuitia toka kitabu cha Kutoka sura ya 3. Baada ya kulitambua tu kwamba kusudi na kazi ambayo Mungu amempa, naona kabisa kwamba Musa jinsi ambavyo alitembea katika kusudi hilo kwa uaminifu, kwa kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu analifikisha salama kama ambavyo Mungu alimuitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika kitabu cha Ufunuo na kwamba ni sura ya 22, hiki ni kitabu cha mwisho kabisa na ni sura ya mwisho ambayo Yesu anahitimisha kwa maneno kama haya. Anasema, tazama naja upesi, lakini nakuja upesi kwa ajili ya kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Manake tafsiri ni kwamba kumbe kila mtu amebebeshwa kazi. Iko kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Iko huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake. Viko vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Na kwa hiyo kazi, kwa hivyo vipawa ambavyo Mungu ameviweka, hivyo ndivyo Mungu anakuja kuvitolea ujira kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwamba kumtumikia Mungu, yaani ukisikia kwamba mtu kumtumikia Mungu sio vile ambavyo tunaweza tukaimba, wala sio vile ambavyo tunaweza tukasifu. Ni sehemu katika kumtumikia Mungu, lakini maana halisi ya kumtumikia Mungu ni ule ufahamu wa mtu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Huo ndio utumishi kwa mtu. Manake kutambua lile kusudi la kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya nini, na nikisha kulitambua lile kusudi la Mungu, ile nguvu ambayo ninaizalisha sasa kwa ajili ya kutumikia kile cha Mungu, huko ndiko kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri yake kumbe, ninaweza nikawa ninaimba lakini niko nje ya kusudi la Mungu. Naweza nikawa nafanya kazi yoyote ile ambayo mimi kwa tafsiri yangu ya haraka, kwa sababu ni sehemu ya kazi ambazo ziko zinamhusu Mungu, nikadhani kwamba namtumikia Mungu, lakini sivyo. Kumbe anayemtumikia Mungu ni yule mtu ambaye amepambanua, amekaa katika kulijua kusudi la kwamba Mungu ameniitia nini? Ameniitia nini? Na kama nimekijua alichoniitia, ninapokifanyia kazi, najua sasa ninamtumikia Mungu, maanake ninakifanya kile alichonipa nikifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wanaotembea katika kusudi la Mungu, watu wanaotembea katika kusudi la Mungu kikawaida wako kinyume kabisa na mazingira au na ufahamu wa kibinadamu katika kuyapambanua mambo. Kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanaelewa kusudi la Mungu kwamba napita hapa ni kwa sababu Mungu ameniweka kwa majira na nyakati kama hizi ili nitimize hili jambo. Kwa wakati mwingine watu wanaweza wakafikiri kwamba ungelitenda hivi, ungelitenda hivi, ili wakutathmini kwamba unamtumikia Mungu. Lakini mtu ambaye anatembea ndani ya kusudi la Mungu huwa haongozwi na hivyo. Kuna wakati atataka akae mahali fulani, lakini kusudi la Mungu litamkataa kukaa mahali hapo kwa wakati huu. Manake lazima atafute kusudi la Mungu, ninataka niwe wapi kwa wakati huu, na akalitumikie. Kwa manake wakati mwingine inaweza ikawa ngumu kabisa kueleweka katika fahamu za watu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anatembea katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda tuchukue mfano wa kawaida kwamba kila kitu ambacho tunakiona kwamba kimetengenezwa kwa fahamu za kibinadamu. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi kuna gari, labda tuchukulie mfano wa gari, kwamba gari Yamkini mtu kabla hajatengeneza gari alifikiri kwanza kwamba naona kama kuna watu ambao wanahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kuna usumbufu mkubwa ambao wanaupata hapa katikati, au kuna watu wanahitaji kutoka mkoa mpaka mkoa, lakini pasipo kuwepo kitu cha kuwarahisishia wanaweza wakapata ugumu sana. Akafikiria, ngoja niwatengenezee gari. Manake ile ni lengo au kusudi. Kusudi la mtu katika kutengeneza gari ni kuwarahisishia watu safari kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa manake yule mtu anapokuwa anatengeneza ile gari, manake lengo lake anakaa katika mazingira ya kuliangalia lile gari litafanya kile ambacho mimi nilitarajia. Kweli nitapata mrejesho ya kwamba watu watasema kwa kweli tumerahisishiwa safari. Manake mimi nitakuwa nimetimiliza lile tarajio la kutengeneza gari. Kwa manake yule mtengeneza gari matarajio, yani kufanikiwa kwake katika kutengeneza ile gari ni yale matokeo ya kazi ya ile gari aliyoitengeneza. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Manake gari linapofanya kile ambacho yeye alikusudia, ndo anajua kwamba nimefaulu katika kutengeneza gari. Atahamia wazo lingine na lingine. Kwa nini? Kwa sababu kile ameshafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, kwamba Mungu alituumba akatuweka katika dunia na kila mtu akambebesha kusudi. Manake Mungu amekaa katika hali ya kulitazamia lile kusudi ndani ya mtu, linafanya kazi kama ambavyo mimi Mungu nilitarajia, kwamba ndani yake nilimbebesha kusudi la kuhakikisha ya kwamba watu wangu au watumishi wangu wanaimarishwa kwa maombi yake. Hilo ndilo kusudi. Lakini je, ni kweli? Mbona naona kama kuna mahali panabomoka? Mbona naona kama kuna mahali ambapo hapafikiwi bado? Kwa maana yake anakaa katika mazingira ya kutathmini kazi yake na kusudi lake kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo ilivyo hata Mungu anavyofanya kwetu. Lakini yote haya ili nipate kulitumikia kusudi la Mungu, kiukweli ni lazima nilifahamu kusudi la Mungu. Wezi au siwezi nikakitumikia kitu ambacho sikijui wala sikifahamu. Ndio maana tunasema ufahamu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiangalia kuna baadhi ya wenzetu au watumishi katika Biblia ambao wao hali za maisha au changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wanakutana nazo hazikuwafanya wajutie wokovu waliokuwa nao. Na kikubwa ambacho kilifanya wasijutie wokovu walionao licha ya changamoto, licha ya magumu, ni ufahamu juu ya kusudi la Mungu mahali walipokuwepo. Kwamba mtu alijua kabisa kwamba niko hapa ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Nikishatoka hapa, maana yake nimeshafanya kazi ya Mungu, kuna ujira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na mtu ambaye hafahamu kusudi. Kuna mazingira akiingia ataona kwamba hapa ninateseka, ataona hapa ninapata shida, ataugua, sijui wa kumlaumu ni nani. Lakini mtu ambaye ameingia mahali akijua kabisa kwamba nimeenda kwa sababu naenda kulitimiliza kusudi la Mungu, ndio hapo tofauti pia wa watumishi na tofautiana. Kuna mwingine atatumika, lakini akijua atapata na amani katika utumishi wake, ana furaha katika utumishi wake. Kwa nini? Kwa sababu ameshaijua ramani yake ya kwamba mimi napita hapa, njia yangu mimi si tambalale kama wengine. Kwa hata akipita katika miiba, yeye anajua kabisa kwamba kusudi la Mungu ni nipite hapa ili nifikie mahali fulani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, kuna watumishi wa Mungu kama Musa, tunaona jinsi ambavyo alitumikia kusudi la Mungu. Lakini pia kuna Yusufu. Labda hapo kwa mtumishi Musa andika Waebrania sura ya 3 mstari wa 5. Yusufu, andika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 15 mpaka 21. Huo ni mfano wa watumishi. Yusufu, mtumishi wa pili, andika Mwanzo sura ya 50 mstari wa 15 mpaka 21. Mtumishi wa tatu, andika Daudi, kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 36. Na mtumishi mwingine Mtume Paulo, ambao utaandika kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 16 na Matendo 20 mstari wa 24 mpaka 27. Mtumishi wa Mungu Musa, utapata muda wa kusoma kitabu cha Waebrania. Naomba tusome tu baadhi ya watumishi, tusome watumishi wawili ambao ni Yusufu na Mtume Paulo. Yusufu, kitabu cha Mwanzo sura ya 50 kuanzia mstari wa 15. Naomba nisome. Anasema, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye nduguze. Wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Tumeona Yusufu ni sehemu ya watumishi katika Biblia ambao wanaweza wakatufundisha kitu. Yusufu alipita kwenye changamoto nyingi sana, na changamoto zenye kuumiza, changamoto zenye kuliza, na kibaya zaidi kwamba ndugu zake ndio ambao walisababisha maumivu ambayo Yusufu aliyapitia. Lakini mwisho wa yote tunaona kwamba baada ya Yusufu kufanyiwa yote aliyofanyiwa, kwenda mpaka Misri, wale kaka zake baada ya kufa kwa baba yao Yusufu wakaanza kukumbuka ule ubaya waliomtendea Yusufu. Wakaanza kukumbuka ule ubaya ya Yusufu. Wenyewe wakadhani kwamba Yusufu ni wakati ambao sasa anaweza kalipa mabaya. Hawakujua kwamba Yusufu alikuwa na ufahamu ya kwamba kwa nini yuko pale.
Ndio maana wale ndugu zake wanajaribu kutengeneza udanganyifu ya kwamba baba yetu kabla hajafa alisema utuachilie kosa ndugu zako, sio kwa kuwa baba yetu amekufa basi wewe ukakumbuka ule ubaya ukatulipia sasa mabaya kwa kufanya chochote kile kibaya. Lakini Yusufu anasema msiogope, anasema msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Manake mimi safari yangu haikuamuliwa na wanadamu. Kwa hata ninyi ni kwamba tu mlitumiwa ili mimi niweze kuweko hapa, lakini sababu ya mimi kuweko hapa ni kusudi la Mungu lipate kutimia, nipate kuokoa taifa hili lote na nyie mkiwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yusufu alitambua kwamba kwa nini alikuweko kule. Kwa ndugu zake tu ndo hawakujua, wakajua kabisa kwamba wamemfanyia tu ile vita ya kibinadamu kuumiza moyo wake. Lakini kumbe licha ya maumivu ambayo Yusufu alikuwa anapitia, licha ya maumivu ambayo Yusufu alikutana nayo, alijua ni kwa sababu Mungu alimwandaa kwa ajili ya ukombozi wa lile taifa. Lile taifa likombolewe kwa njaa. Umeona jinsi ambavyo njaa ilitokea na jinsi ambavyo Mungu alimtumia Yusufu kuwa ukombozi kwa watu wale. Lakini hayo yangetokea kama Yusufu asingekuwa pale, yasingeweza kutokea. Kwa ndivyo ambavyo kusudi la Mungu linatembea na mtu, licha ya maumivu, licha ya machungu na mambo mengi ambayo anaweza kukutana katika safari ya mtu. Ukilijua kusudi la Mungu hutochukia watu, ila wale ambao walikuwa wanakutendea mabaya wanaweza wakadhani kwa vile ambavyo walikufanyia ukiwa unapita katika kusudi la Mungu, yamkini walikuumiza, na kwa maumivu waliokuumiza, basi wewe unaweza ukalipa sawa sawa na yale ambao walikuumiza. Lakini mtu ambaye analijua kusudi la Mungu katika maisha yake na anajua kabisa kwamba hapa nilipita kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu, wala hawezi akashughulika nao. Kusudi la Mungu linazidi kuchipuka ndani yake na kuona kwamba mimi mwenzenu namshukuru Mungu kwamba nimetumikia Mungu, maana yake iko ijara kwa ajili ya mimi kupita hapa na kutimiliza kile ambacho Mungu alikuwa amenikusudia mimi nipite kwa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Lakini mtu wa pili nimesema tutajifunza kupitia pia mtume Paulo. Kitabu cha Matendo sura ya 9. Matendo sura ya 9 mstari wa 15 na wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonyesha yalivyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Lakini kitabu cha Matendo hapo hapo 20 mstari wa 24 mpaka 27 inasema hivi: lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba haya ni maneno ambayo anayazungumza Paulo, na Paulo anayazungumza kwa ujasiri. Kwani anazungumza kwa ujasiri? Kwa sababu alijua kwamba anatembea ndani ya kusudi la Mungu wala hajapotea. Kisoma katika kitabu cha Matendo 9, ni Yesu Kristo mwenyewe anamtuma mtumishi wake aende kwa Sauli ambaye huyu ndio Paulo, kwamba aende kwa sababu Mungu amekwisha kumteua kuwa chombo teule kwa ajili ya kuambia watu habari njema. Manake lile ni kusudi ambalo Mungu anamwambia mtumishi wake kwamba ndilo ambalo limekwisha kumpa Paulo ili atembee katika hilo. Na ashukuriwe Mungu kwamba Paulo alilipokea lile kusudi, alipokea ile huduma, aliijua.
Kwamba mimi nimewekwa na Mungu katika dunia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba habari njema ya Kristo inafika kwa watu. Na ndicho ambacho alikifanya. Na ndio maana ukisoma katika sura ya 20 anasema siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani, lakini kitu ambacho mimi napambana ni kuhakikisha kwamba kusudi la mimi Mungu kuniita linatimia. Kusudi gani? Anasema sikujiepusha na lile kusudi lote la kuwaambia watu habari njema za ufalme, kwa sababu hiyo ndio aliyoambiwa toka naitwa. Kwa yeye alijua kabisa kwamba kazi yangu mimi ni hii, na pia alijua kabisa kwamba njia yangu mimi Paulo si nyepesi. Kwa Paulo alipokuwa anapita katika nyakati ngumu katika utumishi ili kufanya watu wengine wapate injili, wasikie maneno ya Mungu, yeye kwake ilikuwa kama ni kitu cha kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kwamba natembea ndani ya kusudi la Mungu, natembea ndani ya kile kitu nilichopewa. Kwa hiyo nina uhakika hiki kitu ambacho nimepewa nikikifanyia kazi kwa uaminifu, nikikifanyia kazi kwa ukamilifu, najua iko ijara ambayo Yesu anaisema katika Ufunuo, naja upesi ili kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Manake Paulo alijua ile kazi, anasema ile huduma niliyoipokea kwa Bwana. Cha kujiuliza ni kwamba huduma gani umeipokea kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi gani ambayo Mungu amekupa? Ni kazi gani ambayo Mungu ameiweka ndani yako? Manake ni wakati ambao kama nilikuwa ninaogopa, nisiogope tena. Kama nilikuwa ni mtu ambaye nina hofu, nisiwe na hofu tena. Kama ni mtu ambaye nilikuwa siwezi, yani naona kabisa kwamba nikitumikia watanionaje? Si unaona mazingira kama hayo? Ni kama hekima ya kibinadamu inakuleta katika mazingira ya kwamba ukipambana sana katika kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, unakuwa kama, sijajua nitumie neno gani, lakini unakuwa kama ni mtu ambaye una kihelehele katika utumishi, vitu kama hivyo vinatokea. Lakini kwa mtu ambaye amelijua kusudi, amejua kwamba nimeitiwa hapa, yeye hayo maneno kwake anakuwa si kitu. Anazidi kutia bidii, kwa sababu anasema kwa kadri ambavyo anatia bidii katika hiki cha Mungu, ndivyo ambavyo anazidi kujisogeza katika kutimiza kile ambacho Mungu alifanya nini, aliniitia, aliniwekea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba Mungu atatulipa kulingana na kile ambacho alikiweka ndani. Hatoangalia kwamba nimefanya kitu ambacho kilikuwa ni miongoni mwa huduma. Sio kama takuwa, lakini namaanisha kwamba kuna kazi nyingi katika nyumba ya Mungu, lakini kila mtu kuna kitu ambacho amepewa ndani. Ashukuriwe Mungu, kuna wengine ambao Mungu amewapa zaidi. Amewapa zaidi kwa ajili ya yeye mwenyewe kutimiliza makusudi yake. Maana amewapa zaidi, lakini pia wengine wamepewa zaidi kwa sababu pia kuna watu ambao hawapo, hawajakaa kwenye makusudi yao. Na Mungu hawezi akaacha kazi yake ishindwe kuenda kwa sababu yule aliyetakiwa akae hapa hajakaa. Ila badala yake ataangalia ule moyo wa utayari katika kulitumikia kusudi na bidii. Mungu atamuongezea na kingine, kwamba kuna mtu nilimweka hapa atumikie kusudi hili lakini hayupo. Kwa utakuta mtu alikuwa na karama hii na huduma hii, Mungu kamuongezea na nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya Mungu iendelee kwenda. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana tumeona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo alitumika kwa machozi, kwa dhiki, kwa shida, lakini yote yeye anasema mimi sihesabu haya mambo yote nayopitia kwamba ni kitu. Lakini kitu cha thamani kwangu ni kumaliza mwendo salama. Maana ile huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu nihakikishe kwamba inalindwa kwa namna yoyote ile na kwa gharama yoyote ile. Sema shika sana kile ambacho umewekewa amana kwacho. Shika sana. Maana kitu ambacho umewekewa amana, maana ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. La sivyo ningekuwa siko, au yamkini pia nisingekuwa hata nimezaliwa. Kwa nini nimezaliwa? Kuna kitu gani Mungu amekileta kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kulitumikia kusudi la Mungu.
Ya kulitumikia kusudi la Mungu. Jambo la kwanza ni ile kujitambua binafsi. Kujitambua binafsi au kujijua wewe ni nani. Kujitambua binafsi au kujijua wewe ni nani. Utafungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na ule wa 5, lakini pia kitabu cha Amos sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kupata andiko mojawapo nisaidia ni vizuri, tashukuru. Mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu, naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Basi sasa lisikie neno la Bwana. Wewe unasema usitabiri juu ya Israeli, wala usitoe neno lako juu ya nyumba ya Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba huyu mtu wa kwanza ni mtu ambaye anaitwa Amos. Amos yeye alijijua. Ndio ile kwamba ukijijua kwamba kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, manake hutaogopa. Anasema huyu Amos yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi tu za kuchunga makundi ya mifugo huko, ni mtu ambaye anafanya kazi ya kutunza mikuyu bustani, ni mtu asiyemjua Mungu. Lakini maandiko anasema naye Bwana akanitwaa, maanake akamtoa katika kazi hizo alizokuwa anazifanya, kama ambavyo mimi na wewe tulivyotolewa huko tulivyokuwa, kazi ambazo tulikuwa tunazifanya. Na Amos anasema Bwana alinitoa huko, na alivyonitoa kuishia kunitoa, akaniambia. Akaniambiaje? Akaniambia nenda ukatabiri juu ya nyumba ya Israeli. Kwa alipopewa hiyo karama ya unabii ndani yake, maana yake anasema sasa nilipokuwa naenda kulitumikia lile ambalo Mungu ameniambia, nina uhakika nalo kwamba Mungu ameniambia na ndio huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Sasa ule uhakika unamfanya Amos atumike pasipo vikwazo vya namna yoyote. Anasema alipokuwa akitoka kuna watu wanamwambia usitabiri. Anasema nitaachaje kutabiri wakati Bwana ameniambia kwamba mimi nikatabiri? Maanake mimi najijua kwamba ni nabii wa Israeli. Ni nani huyo anayesimama anasema mimi nisitabiri? Wakati nina uhakika hiki kitu kilichoko ndani yangu kimetoka kwa Bwana. Ni huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Kwa maana yake umeona kwamba mtu ambaye analitambua kusudi la Mungu anapita mahali hata kama watu wamesema kwamba usipite, yeye anapita. Kwa nini anasema anapita? Kwa sababu ana uhakika kwamba anapita kwa sababu niko ndani ya kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu siwezi nikaangamia. Kwa hata Amos anasema hata watu waliposema usitabiri, manake mimi nilikuwa na ujasiri wa kuendelea kufanya. Kwa nini na ujasiri wa kuendelea kufanya? Kwa sababu ninajua, nina uhakika hiki kitu kiko ndani yangu. Na kama kiko ndani yangu, najua hiki kitu Mungu atanidai. Kwa lazima nikitumikie. Kwa nikikutana na vikwazo, mimi sitajali. Nikikutana na vipingamizi, mimi sitajali. Nikikutana na njaa, mimi sitajali. Madamu nipo katika kazi yangu ambayo nimeitiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia, tunaona kwamba Yeremia anasema tangu tumboni mwangu, kabla, anasema kabla sijakuumba nalikujua. Tazama nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Kama yake Mungu anamwambia kusudi la Yeremia, yuko duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kwa maana yake huyu mtu kumbe anakuwa anaishi akitembea ndani ya kusudi la Mungu, ya kwamba mimi Mungu amekwisha kunifanya kuwa nabii wa mataifa. Maana yake mimi mataifa lazima niyaambie kile ambacho anapaswa kufanya ni kukifanya. Kwa akitembea katika kusudi la Mungu, manake hiyo itamrahisishia katika kujikuta kwamba anavuka hatua moja na mpaka hatua nyingine, hatua nyingine na hatua nyingine, utukufu mpaka utukufu. Kwa nini? Kwa sababu anatembea katika kile ambacho Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini jambo lingine katika kulitumikia, jinsi ya kulitumikia kusudi la Mungu ni uamuzi wa ndani kabisa katika kulitumikia hilo kusudi, kwamba bado naweza nikatambua kusudi langu ni lipi ambalo Mungu ameniwekea ndani, lakini baada ya kutambua uamuzi wangu ni upi sasa katika kuhakikisha lile kusudi ambalo nimelijua linafanya kazi kama ambavyo Mungu amekusudia. Kwa maana yake jinsi ya kulitumikia kusudi lazima uamuzi wa ndani, niamue sasa kwamba nimefahamu kwamba mimi Mungu ameniweka kwa ajili ya kuhakikisha kanisa la Mungu naitegemeza kwa maombi. Maana yake kama nimejua kwamba hilo ndilo kusudi la mimi kuweko hapa, maana yake nitahakikisha kwamba nafanya ule uamuzi wa ndani wa kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanyika kama ambavyo Mungu ameniweka kwa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akakuvuta uje ulitumikie kusudi, kwa sababu kusudi anayelifahamu ni wewe. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa mtu kupambana ulijue kusudi mwenyewe. Ukilijua kusudi mwenyewe, manake ni rahisi kujikuta kwamba licha ya changamoto, licha ya ugumu, licha ya nini, utajikuta kwamba unapambana. Kwa nini? Kwa sababu umeshajua. Tofauti na kile cha kuambiwa kwamba afu wewe bila shaka kusudi lako wewe ni mwimbaji. Kwa maana unatembea kwenye kile ulichoambiwa, lakini moyoni, je, kweli wewe unajua kwamba wewe ni mwimbaji? Kwa ukilijua kusudi, manake ndio utumishi unakuwa unaweza ukafanya utumishi uliotukuka mbele za Mungu, kama ambavyo tumewaona hawa wenzetu hawakuweza kuzuiliwa kwa sababu walikuwa wanajua wameitwa ni akina nani. Kwa uamuzi wa ndani katika kulitumikia kusudi la Mungu. Na hapo utasoma tu kitabu au utaandika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiyo Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Anasema mtasita sita kati ya mawazo mawili hata lini? Manake ni mtu ambaye nimekwisha kufahamu kusudi la Mungu ambalo Mungu ameniitia kwa hilo. Sasa nitasita sita katika sasa kulitumikia hilo kusudi mpaka lini? Nitasita kukifanya kile ambacho nimekijua kwamba kiko ndani yangu kwa ajili ya Mungu mpaka lini? Kwa Eliya anasema maneno magumu, anasema basi amueni, kama ni Mungu wa mbinguni mfuateni, kama ni Baali mfuateni. Manake kaeni katika hali ya kulitumikia lile kusudi la Mungu la kuitwa kwenu, la kuitwa kwenu. Hiyo inamfanya mtu awe na bidii katika kuhakikisha kwamba katika mazingira yoyote anayokutana nayo anapambana nayo kisawasawa, ili ahakikishe kwamba mazingira ya Mungu yanaenda vizuri. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Yohana, andika tu huku nitaelezea tu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 17. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 17. Haya hapo ni maneno ambayo Yesu alizungumza kwamba mimi nikienda sitawaacha ninyi yatima. Anasema nitatuma msaidizi, ambao huyo msaidizi atakuja kwenu.
Ambayo huyo msaidizi akija kwenu atawaambia yale yote ambayo nilikwisha kuambia, lakini hata yale ambayo sikuambia yeye atawapasha habari. Lakini Yesu anayazungumza hayo maneno kwa kujua kwamba hawa watu nimeweka kusudi ndani yao, nimewapa kazi ndani yao, nimeweka kitu cha kufanya ndani yao. Labda swali tu la kujiuliza la kawaida kwamba msaidizi anakuja kufanya nini? Maanake hakuna msaidizi pasipo na kazi. Lazima iwepo kazi ndipo msaidizi anatokea hapo, kwamba yule mwenye kazi, kuna mazingira inaweza ikatokea akalemewa. Sasa akilemewa, basi msaidizi awepo kwa ajili ya kufanya yale majukumu yaende kama ambavyo yalikuwa yamekusudiwa. Ndio maana mashuleni kuna walimu wakuu wasaidizi. Anafanya kazi pale ambapo mkuu anakuwa aidha amelemewa na majukumu ama hayupo kwa wakati kama huo. Kwa Yesu alizungumza kwa kuzingatia maana ya msaidizi kama ilivyo, kwamba anasema nikiondoka nitawaletea ninyi msaidizi. Manake msaidizi anakuja kwa ajili ya kumsaidia mtu kutimiliza lile kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yake, kutimiza ile kazi ambayo Mungu amempa. Na ndio maana hata Adamu Mungu hakumpelekea Eva bure. Adamu hakuwa katika bustani ya Edeni kwamba alikuwa anapunga tu upepo. Kuna aina ya majukumu ambayo Mungu alikuwa amembebesha, alikuwa amempa kazi za kufanya, lakini hizo kazi ambazo alikuwa amempa Mungu, ndio maana anasema si vema awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi. Manake msaidizi wa kuja kumsaidia zile kazi ambayo Mungu amempa Adamu, Eva aje amsaidie ili kurahisisha zile kazi ambazo Adamu alikuwa nazo ndani yake. Na ndicho ambacho kiko kwa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ameletwa na Yesu kwetu ni kwa sababu Yesu anajua ziko huduma yako, makusudi ametubebesha ndani yetu, ambayo Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kikubwa sasa utajikuta kwamba wimbi kubwa la Wakristo tunatembea katika hali ya ukame wa kukosa Roho Mtakatifu, au tunatembea katika mazingira ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko kwangu. Kiukweli, kwa tafsiri ya Roho Mtakatifu kama msaidizi, hawezi akakaa mahali ambapo kazi haifanyi kazi. Si kama tutakuwa tunaelewana. Namaanisha kwamba kama Roho Mtakatifu ni msaidizi, maanake anakuja kwa mtu ambaye yuko mbio katika kutumikia lililo kusudi la Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ukaa hapo, ili kitokea mazingira yote yale ya kulemewa, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo pamepelea au hapajakamilika. Kwa Roho Mtakatifu mahali ambapo kazi haipo afanye nini? Cha kujiuliza. Roho Mtakatifu hawezi akakaa hapo kwa sababu hana cha kufanya, hana cha kukifanyia kazi. Kwa utajikuta mara nyingi ninaomba msaada wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kaa kwangu, kaa kwangu, lakini haji. Kwa nini haji? Anasema sasa hata nikienda jamani, mimi nikafanye nini sasa? Kwa sababu kusudi langu halitumikii. Nimempa kazi ya huduma hafanyi. Kwa mimi Roho Mtakatifu nikakae kama pambo? Kwa Roho Mtakatifu kumbe, kwa kadri ambavyo napambana kulitumikia kusudi la Mungu, ndipo Roho Mtakatifu naye kiwango cha kuwa ndani yangu au kuwa karibu yangu kinakuwa ni kikubwa ukilinganisha na yule mtu ambaye hatumikii shauri la Bwana, ukilinganisha na yule mtu ambaye amekaa tu hafanyi chochote kuhusiana na kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna uhusiano mkubwa wa kutumikia kusudi la Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Haya ni maneno ambayo Yesu anasema. Anasema akawaambia, mavuno ni wengi lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Lakini cha kujiuliza ni kwamba, je, ni kweli Mungu hajapeleka watenda kazi shambani? Ni kweli Mungu bado hajakusanya watenda kazi wa kutosha kiwango cha kwamba wanaweza wakafanya kile ambacho kwamba Mungu amewaitia? Kwa Yesu anachokizungumzia hapa kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, anamaanisha kwamba watu ambao wamesimama na wanalitumikia kusudi kwa ukamilifu ni wachache. Manake watu ambao wanaweza wakasimama kwenye nafasi zao na wakafanya kile ambacho Mungu nimeweka ndani yao, hao ndo wachache, hawako. Nimeita wengi lakini wawezao kutumikia kusudi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema lakini utakutana kwamba kundi ni kubwa, lakini Yesu anazungumza maneno ya uchungu ya kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, kwa sababu wale walioitwa utakutana kwamba wengi wametambua wengine makusudi, lakini ndio wale wengine maamuzi ya ndani hayako, wengi ni wavivu, hawaendi kutumikia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yao, wanakaa kimya. Kwa maana yake mtu mvivu huwezi kumpata shambani, si ndio? Mvivu wengine akichukua jembe anaenda kulima, yeye ataenda? Yeye anavuta wapi? Anavuta shuka. Maanake mvivu huwezi kumpata shambani. Ndio maana Mungu anasema watenda kazi ni wachache. Wameitwa, wamejua kusudi, lakini bado wamekaa. Wanasubiri mtu aje ahamasishe, awatoe pale wakatumikie kusudi. Kwa Yesu mambo kama haya yanakuwa yanamshangaza. Lakini kuna wengine ambao bado wameitwa, lakini katika kundi hilo hilo walioitwa, dharura ni nyingi. Hawako radhi kulitumikia kusudi la Mungu kwa wakati. Udhuru umekuwa ni mkubwa. Udhuru umekuwa ni mwingi. Kujihurumia kumekuwa ni kwingi. Yesu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Watu ambao walitakiwa wawepo kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu wana dharura. Wako bize, hawako. Sasa basi ni wachache, hao waliojitokeza wamekuwa ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine sio kwamba ni wavivu, sio kwamba wana dharura, ila hawataki tu. Wameitwa, hawataki kutumikia kusudi la Mungu. Hawana utayari ndani, wamekaa kimya. Kwa mazingira hayo ndio maana Yesu anasema mavuno ni mengi sana, lakini watenda kazi ni wachache. Manake wale watu ambao wana utayari wa ndani wa kulitumikia kusudi la Mungu, kujua kabisa kwamba hiki kitu ambacho nakitumikia, najua kabisa kwamba nitakitolea hesabu, najua kabisa kwamba iko ijara ambayo inakuja. Yesu anasema mimi Yesu nimeyasema maneno hayo. Soma katika kitabu cha Ufunuo. Anahitimisha anasema watu wasije wakasema haya ni maneno si malaika alikuwa anasema sijui nani. Hapana. Anahitimisha kwa maneno kwamba ni mimi Yesu nimesema maneno hayo. Kwa maana kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia Yesu amekitilia muhuri kwamba ndivyo kilivyo na ndivyo kitakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini nisome tu kwa haraka madhara ya kutokutimiza kusudi la Mungu. Jambo la kwanza, safari ya wokovu huwa ngumu sana. Huwa ngumu mno. Kwa nini inakuwa ngumu? Kwa sababu hakuna Mungu katika utumishi huo unaotumikia. Safari ya wokovu inakuwa ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu nakuwa nafanya hicho ninachokifanya peke yangu. Mungu hayupo katika hicho. Ukweli ni kwamba Mungu anakuwepo katika kukitimiliza kile ambacho amekiweka ndani ya mtu. Msaada wa kimungu unakuja kusaidia kile ambacho alikiweka ndani ya mtu kifanye kazi. Manake kama mtu anafanya kile ambacho hakuambiwa akifanye, jamani, ni sawa sawa na mimi ni mwalimu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananifahamu hivyo. Lakini leo nikasema nimejisikia leo nataka niende Labilisia nikahudumie watu. Na nikaenda nikakaa hapo. Au kwa sababu hiyo ni private niachane nayo. Labda nikaenda Mwananyamala. Nikasema tu jamani mimi hebu niende Mwananyamala pale. Nikaenda nikavaa gauni langu la kinesi, nikawa nafika kwa uaminifu saa 12, natoka jioni kwa muda ambao nitapangiwa pale.
Nafanya hivyo kwa bidii na hivyo naenda huku kuwahudumia wagonjwa na wasalimia wagonjwa, wananifahamu, madaktari napishana nao, yani kila kitu ambacho kinaendelea pale kipo. Lakini jamani, ukweli wa kujiuliza ni kwamba ile bidii ambayo nimeionyesha Mwananyamala, kila kitu nimekifanya pale, na wakati huo mimi serikali imeniajiri kwamba ningetakiwa niwepo Mtakuja sekondari pale watoto niwafundishe, lakini mimi nikawa nimetoka Mtakuja nikaenda Mwananyamala nikaitumikia serikali ile ile ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wagonjwa wakapona ikiwezekana kwa sababu ya ule utumishi ambao nimefanya. Lakini kiukweli ni kwamba kumbuka, faili la Mtakuja linasoma kwamba huyu mwalimu ni mtoro wapi? Kazini. Lakini mimi ni mtoro kazini? Mimi sio mtoro, niko Mwananyamala natumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wagonjwa wanapona kule Mwananyamala, wagonjwa wanainuka wanaenda. Lakini kikubwa ni kwamba hapo sipo ambapo serikali iliniweka. Manake serikali inakuja kulipa mimi mshahara wangu kwa kujua kwamba orodha ya walimu wa Mtakuja ni hawa. Na huyu yupo na amefanya kazi mwezi huu, hela yake hii hapa. Lakini kama sijaonekana katika kufanya kazi mwezi huo, yani kiukweli hata kama nimetumika kule sitapata. Manake sitapata kazi kama mwalimu wa Mtakuja, mshahara, na kule kama nesi kule faili langu aliko. Kwa hiyo nimetumika bure bure. Umeona mambo jinsi yalivyo? Kwa kama ilivyo kwa sura ya mfano huo, ndivyo ilivyo kwa mfano wa mambo ya Mungu. Kwamba nitatumikia kitu cha Mungu kwa uaminifu vile vile. Nitajitoa sana, lakini kama sipo ambapo Mungu aliniweka nifanye, hata kama nilikuwa nimeonyesha bidii ya namna gani, Mungu atasema lakini mimi toka nimekuokoa mwanangu. Yaani kusema ukweli sijawahi kuona kwenye kazi. Hujawahi kunitumikia. Mbona nimekutumikia, nimefanya hivi kwa bidii, kwa bidii. Anasema hapana. Kwa kumbe nimesaidia watu wengine kazi yao kwenda utumishi ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kulitambua kusudi la Mungu kuna umuhimu sana. Unaweza ukafanya kitu chochote kile, lakini nitakuja kujigundua kwamba nilikuwa ninapoteza muda. Na hapo wengi sana ndipo ambapo kilio na kusaga meno kitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu nilitumia nguvu, nilitumia wakati mwingine mahali hapo, lakini hapakuwa sehemu ambapo Mungu alikuwa ameniweka. Lakini jambo la pili, madhara mengine, kuna hatari kubwa ya mtu kukosa uzima wa milele. Kuna hatari kubwa ya mtu kukosa uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu hatembei katika njia ya Mungu. Kutembea katika kusudi la Mungu ndiko kutembea katika njia ya Mungu. Nikitumika nje ya kusudi la Mungu, maana yake sitembei katika kusudi la Mungu. Na kama sitembei katika kusudi la Mungu, maana yake sijawahi kufanya kitu cha Mungu. Na kama sijafanya kitu cha Mungu au kazi ya Mungu, sidhani wala siwezi nikatoa hitimisho hapo kwamba patakuwa pana haki au hapana haki. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kunaweza kukawa na hatari kubwa ya mtu kujikuta na kosa ufalme wa Mungu pasipo kujua. Lakini jambo la tatu ni kwamba baraka za Mungu ni ngumu kuzipokea kwa sababu nakuwa sipo katika nafasi yangu. Mungu huleta vitendea kazi kulingana na mtu mahali alipomuweka. Manake kwamba kama mtu yeye Mungu amemuweka kwenye nafasi ya uombaji, kwa Mungu huleta vitendea kazi kulingana na nafasi ya uombaji. Kama Mungu amempa mtu kalama, yaani ameweka mtu kitengo chake ni eneo la sifa, kwamba Mungu pia huja na vitendea kazi kwenye eneo hilo hilo, amkute hapo, ampe vitendea kazi. Kwa utajikuta mtu anapokea baraka za Mungu, neema za Mungu, vipawa vya Mungu, nguvu za Mungu kulingana na kusimama mahali ambapo Mungu alimuweka. Mahali ambapo Mungu amemuweka, kaa hapa, tumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka kama nitakuwa nimenukuu vizuri, nakumbuka jambo la kwanza mama anasema alipokuwa anaingia tu kanisani, miongoni mwa jambo kusudi kubwa la Mungu pia kumleta, anasema nataka uimarishe eneo la sifa. Kwa maana yake ni kitu ambacho hata tukipiga makofi anapambana. Kwa nini anapambana? Kwa sababu anajua ni miongoni mwa kitu ambacho lazima kifanyike hapa. Ni kitu ambacho mimi nipo hapa kwa ajili ya hicho pia. Kwa ukilijua kusudi ni rahisi kulitumikia kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa tukae hapo kwenye baraka ili tujikute kwamba tunapata kile cha Mungu.
Tembea katika njia ya Mungu, kwamba ufalme wa Mungu uko na baraka za Mungu zikitoka katika ufalme wa Mungu, maana yake zinakutana na mtu ambaye yuko anatembea katika lile kusudi la Mungu sawa sawa. Kwa maana yake malaika au Mungu anapokuja kwa huyo mtu, maana yake anategemea kutane naye huyu akiwa anatoka na alitumikia kusudi kuelekea ufalme wa Mungu, baraka zinakuja kuelekea, wanakutana hapa kwa ajili ya kupata mbaraka wa Mungu. Lakini kama mimi nitakiwa niende mawasiliano, lakini mimi naenda Kawe, manake yule anayetoka mawasiliano kule kwa ajili ya kunifuata, kunikuta njiani, anipe kile ambacho anatakiwa anipe, hawezi akanikuta kwa sababu mimi niko Kawe naenda huko. Kwa vitu kama hivi vinakuwa vinasababisha baraka za Mungu tunazikosa. Kwa cha kumalizia labda ni kwamba kikubwa ni kutafuta kujua kile ambacho Mungu ametuitia, kutafuta kwa gharama yoyote ile. Kisha kujua nikae hapo kwa uaminifu, nipatumikie hapo kwa uaminifu. Na unaweza kujua kupitia ile kuomba Mungu moja kwa moja, pia kujua kuomba Mungu moja kwa moja, Mungu umeniitia nini? Lakini pia iko ile neema ambayo Mungu amekwisha kuiweka ndani ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Baba anajua watoto wake, anajua huyu huduma yake ni hii, huyu Mungu alichompa ni hiki. Kwa unaweza ukajua kupitia Mungu moja kwa moja, lakini pia kupitia watumishi wa Mungu anaweza akakwambia, anaweza akasema kwamba Mungu ameweka ndani yako kitu fulani, kitumikie hicho. Lakini namna nyingine unaweza tukatambua pia ni ile msukumo wa ndani katika kukifanya kitu fulani. Naona kwamba ni kazi ya Mungu, lakini usipoifanya unaona kama moyo unaugua. Huwezi ukatulia usipofanya. Huwezi ukatulia usipofanya. Kwa kile pale pia ni sehemu ya kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kinakuwa kama mimba ambayo Mungu ameiweka, inakupa hivyo changamoto, shida nini mpaka kizaliwe kile kitu. Manake pia namna ambavyo unaweza ukajua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Unaweza Mungu akakwambia moja kwa moja kwa kumuuliza sana na kumlilia sana. Mtumishi wa Mungu anaweza akasema utumishi ulioko ndani yako, au ni kwa ajili ya wewe mwenyewe Roho Mtakatifu, kile kitu ambacho unajisikia kuugua kisipoenda na ni kitu cha Mungu. Hiyo ni namna ya kujua kwamba yamkini Mungu hapa ameniweka ili nipatumikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia ukishajua hilo kusudi la Mungu, sasa omba Roho Mtakatifu au tuombe Roho Mtakatifu akae ndani yetu atusaidie sasa kutimiza hicho. Manake hapo sasa nina ujasiri wa kuomba Roho Mtakatifu kwamba hiki kitu kiko. Manake sasa ili kiweze kufanya kazi, ili kiweze kutumika kisawasawa, nahitaji Roho Mtakatifu sasa aje akae ndani yangu, anisaidie katika kuhakikisha hicho kitu cha Mungu kinafanyika kwa ukamilifu kama ambavyo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Lakini pia Roho Mtakatifu sasa akija ndani yangu, sasa bidii katika kulitumikia kusudi la Mungu sasa hapo inahitajika, kwa sababu hapo nitakuwa sina hofu tena. Kusudi la Mungu nimelijua, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Kwa maana yake sasa bidii itazaliwa. Itazaliwa kwa nini? Kwa sababu nina ujasiri ya kwamba hiki ambacho nakitumikia kwanza nimekipokea kwa Bwana, lakini cha pili hiki kitu ambacho ninakitumikia Roho Mtakatifu, najua natembea ndani ya Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na nina uhakika kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi, kwa atafanya sawa sawa na mapenzi yake yeye, kwa sababu yeye ndo ameniweka hapa. Lakini cha mwisho ndo hicho, utatumika kwa ujasiri kwa sababu utakuwa una hofu tena na Mungu atakuwa yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.